فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema tunaambiwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake ya MIRAJ aliwakuta watu motoni na peponi. Suala, je, kuna watu wameshahukumiwa na kuingia motoni au peponi? Jawabu, kuna hadithi zimekuja kuhusiana na aliyoyashuhudia Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, katika safari yake ya Isra na Miraji. Baadhi yake zimethibiti kwa mujibu wenye ilmu na ziko nyingine hazikuthibiti. Na hizo zinazoelezea mashuhudio aliyoyaona Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kuna watu wanaadhibiwa motoni, wenye ilmu wanasema inawezekana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimmithilishia sura zao hali ya kuwa wanaadhibiwa wakati bado adhabu yao haijaanza katika moto mpaka itakapofika siku ya Kiyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kummithilishia sura zao akawaona wanaadhibiwa au vipi wanaadhibiwa katika moto kwa ajili ya mazingatio kwa wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake hauna mwisho, kama alivyotuelezea subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kwamba alimfisha mtu miaka 100 kisha akamfufua, na punda wake aliyekuwa ameshavurugika akamuinua mifupa yake, kisha akamvika nyama mbele yake na akampa tena uhai. Wakati chakula alichokuwa amechukua alikikuta kiko vile vile, hakikuharibika. Kwa hiyo huu ni uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kujumuisha mambo yaliyokuwa ni kinyume baadhi yake na mengine kwa pamoja katika mambo yaliyokuwa muhali kwa mujibu wa mazoea ya kibinadamu. Vile vile ametuelezea subhanahu wa ta'ala namna gani amemtoa ngamia katika jabali kwa ajili ya kuwapa mtihani kaumu ya Saleh alayhi salam. Kadhalika kuhusiana na safari yake ya Isra, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi Makka, mushrikina wa Makka wakamkadhibisha, wakamtaka awasifie, awape wasfu wa Bait al-Maqdis kama kweli alikwenda katika usiku ule al-Masjid al-Aqsa na kurudi kabla ya alfajiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamletea sura ya Bait al-Maqdis mbele yake, akawa anawasifia mpaka wale ambao walikuwa wamewahi kwenda wakamsadiki pale pale kwamba kweli aliyosema ni sawa sawa na wasfu wa Bait al-Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa tuwe na yakini kwamba ni muweza wa juu ya kila kitu na uwezo wake hauna mpaka. Na kwa ajili hiyo wanasema ulama, inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amemmithilishia na kumpa sura ya wale watu watakaoadhibiwa motoni na kamuonesha namna gani watakavyoadhibiwa katika moto, ili watu wapate mazingatio na wapate kuwaidhika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na adhabu ya moto wa Jahannam. Wallahu a'lam.